Hata si mmoja mimi.
Lini? Nyakwar, you remember very well tukiwa airport. Wakati mlikuwa airport, mi sikuwa najua. By that time nilikuwa nahama. Mkanipigia simu.
Administration Police.
Tukiwa mimi, wewe, Evans.
Na pia anaweza pia aende hata
Wangapi? Watatu. Tukaenda airport na Zakapela.
wenyewe. Wewe
Unakumbuka vizuri sana kwamba nilikaa chini tukakunywa tequila, mimi nilikunywa tequila nne, tukapatiwa 10,000. Unakumbuka uliniambia kwamba
Iko.
sasa
huyu mwanaume nataka tu anisaidie.
Alikuanga
Uma kenjaseme kumanina niko penye uliniacha umbwa hii.
Labda usome masomo. Akakuwa driver, si ni masomo.
Unakumbuka uliniambia vizuri sana you want to get rich.
Pale ukose kusoma.
Nakaa unakaa mza kabisa.
Fanya kusoma ni bure, unalipiwa.
So get rich now.
Unakulipia kila kitu. Sasa kama jeshi, hii jeshi unaona.
Get rich. Tulipewa 10,000. Yes boy child. Tulipewa 10,000 tugawane.
Ya masomo
Jomo Kenyatta International Airport. Akienda juu huku nataka watu wajue. Yes, Jasmine Mwende. How are you?
Wewe unajua kama saa hii traffic one Nairobi anakuanga
Na ngoja nitoke hapa. Maelezo sasa. Hata sijatoka hapa.
Hata nyinyi mtweni huko kwa hii.
Poa sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Imeenda. Niko sawa. Mimi najua Kenya imeenda. Imeenda. Sema tu lion imeenda, nyani imeenda, sungura imeenda, bata imeenda, kuku imeenda, sufuria imeenda, kunguni zimepotea. Wewe sema tu hivyo, lakini usiseme ati naomboleza juu kuna rafiki yangu amekufia US. Oh, hakuna. Nyi wanawake hapa. Alafu acha niwaambie gifters. Tulianza na King of the Sky. Tulianza kitambo na The Truth Teller, King of the Sky, Brass Doll, Saiza Capella. Mwingine labda ni wewe mwenye unaniwatch. Gifters tunawapelekanga kwa waganga. Gifters tunawapelekanga kwa waganga. Tunaweka kwa labda za kapela ya kutoshea kwa chupa akapasuka. Ni ukweli, kwani ni uongo? Tunawapelekanga kwa waganga, tunawamarinate, tunawatengeneza vile tunataka, mnakuja vile tutataka, si vile mnataka. Sawa? Si vile nyinyi mnataka, mnakaa vile sisi tunataka. Mama yako anaitisha chai haumpatii, lakini kuna Peter Kioi anaitisha unampea.
Ile siku
Dada yako ako mgonjwa hospitali haumlipii, lakini Kioi I saw you at Safaricom. Wow, thank you. Unamlipia.
Hiyo
Tunajua kenye kinaendelea. Ni vile tu sasa waganga wengine wetu ni fake, hawafikishi pahali tunataka.
Lakini na wewe Mose Jamaica.
I am spirit.
Unakuja hii street. Unasema ati
Vile waganga wetu wengine ni fake, ni bonoko. I swear. Hapa TikTok si eti vile unafikiria ati oh, how am I going to get gifts? Bro, kama hujui kuingia kinyuma nyuma yako sha.
hata kirayo.
One one one.
Sha.
Unasemaje?
Sha. Kama hujui kuingia kinyuma nyuma.
Niko cheki.
Unajua kuingia kinyuma nyuma hivi.
Sasa ndio ule pale.
Kama hujui sha.
Wewe nunua pale ndio kule Mose. Mose. Mose utakufa vibaya.
Hata wewe maybe kwani unaniamini kwani mimi mama yako?
Utakufa vibaya.
Unaniamini kwa nini? Wewe wacha kuniamini, mimi sijajitetea mahali.
Nimekupotea mwaka mzima alafu.
Wewe na wewe, we missed you, we missed you. I also miss you. Niacheni.
Ati Wakikuyu ati hawezi tolea
Hapa. Wewe Prince Chala kuja hapa kwanza uniambie, why did you block me while I reached out to you?
Sita takini bibi yako mzuri.
Lakini
Mlikuwa mnaongeaje?
Bibi yako kwani ni yako?
Sikiza. Kapunye alikutusi na
Eh? Naona kama hivi unaona hizo.
nani? Tony nani nani?
Kidogo ya mawe.
Kidogo ya huku ndio kuzungumza.
Ewan.
Wote mtoya utema ya de ya tiria oike tukio bonje ya
Ewan. Ambara kabere.
mimi Nyakwar hawezi nichambua, ananichambua na nini?
na kwa ya ke to na de na ge tu
If she tries, naeka kila kitu nje.
na kwa na o kwa kiriana ngagiriana
Mose.
Lakini kwa saa hii kile nimekuja kuambia Nyakwar ni awache kulia.
ndera nya o to
Juu halilii za kapela. No, no. Hapana.
Wewe umemsaidia hii ni
Yes, wacheni kumchamba, lakini halilii za kapela no.
Kapeta
Mimi najua Kenya analilia. Mimi najua Kenya analilia. Na hii kitu nilisema kitambo, hata Zakapela akiwa hai.
ina
Nilisema akiwa hai.
ongi oye iwe document.
Wewe nikuulize, business yako ikiwa mbaya sutalia? Business yako ikiwa mbaya sutalia?
Haya.
Nauliza business yako, nijibu swali, wacha kuandika mambo mengi. Business yako ikiisha si utalia
Wewe
ama utalia?
kunywa damu kama tulikuwa kama tunataka hiyo bwana.
Leo ukiwa na business Gikomba na ichomeke, utasikia aje?
Unajua niliendaga kite man kwa chief. Ndugu yangu fulani hapa alikuwa na kesi hapa sijui amefanyaje. Bwana sasa karau mwingine
Si utalia? So business yenye
alikuwa class. Na kwa hiyo tumekaa miaka mingi bila kuonana.
Akwambia huko unahangaika huko nje, mimi nakufunza. Kwanza mimi nikipata klasi na mtusi. Au mtusi. Nakwambia mimi nikipata classmate yangu kama kama
Sasa wewe hiyo sasa alikuwa
hata si mmoja mimi
Lini Nyakwar, you remember very well, tukiwa airport.
ni
Chifa
Wakati mlikuwa airport, mi sikuwa najua. By that time nilikuwa na hama. Mkanipigia simu.
Administration Police.
Tukiwa mimi, wewe, Evans.
pande ile
Na naona pia anaweza pia toka na aende hata
Wangapi? Watatu. Tukaenda airport na Zakapela.
para wenyewe. Wewe akiwa mpaka
Unakumbuka vizuri sana kwamba nilikaa chini tukakunywa tequila, mimi nilikunywa tequila 4. Tukapatiwa 10,000. Unakumbuka uliniambia kwamba
iko
sasa ilitolewa
huyu mwanaume nataka tu anisaidie.
alikuanga
Uma kenja seme kumanina niko penye uliniacha umbwa hii.
labda usome masomo, atakuwa driver, si ni masomo.
Wote wanakuwa
Saa hii
Unakumbuka uliniambia vizuri sana you want to get rich.
masomo,
lakini moto
Nakaa unakaa kabisa.
bila kusoma huwezi ingia
So get rich now.
Nakuambia kila kitu. Sasa wewe kama jeshi, hii jeshi unaona
Get rich. Tulipewa 10,000. Yes boy child. Tulipewa 10,000 tugawane.
ya masomo wewe
Jomo Kenyatta International Airport.
ukuwe lieutenant.
si
Akienda juu huku nataka watu wajue. Yes, Jasmine Mwende. How are you?
Wewe unajua kama saa hii traffic one Nairobi anakulanga kibui na kamba. Zile za hongo tu traffic one Nairobi.
Na ngoja nitoke hapa. Umeeleza sasa. Hata sijatoka hapa.
Eh?
Poa sana.
Zamani walikuwa wanang'ang'ania wa
Eko wives, acha kunisumbua akili. Niko hapa Mlolongo kwa barabara. Hapa opposite hapa Mpambe, ukifika Continental Inn niko hapo. Ambia mwenye anataka kuja kunishika anishike. Niwaoneshe vile ngumi zinatembezangwa. Kabla uniweke pingu, mimi nitakupiga ngumi mpaka mama yako aanze kuomba Mungu. Kuja sahi, niko Mpambe. Just next to Mpambe kuna safari, kuna M-Pesa shop. Niko hapo na sidanganyagi mimi. Kwa Continental Inn. Kuja. Can we talk? Yes. Why not? Wewe umelewa asubuhi. Ukilewa jioni nani anakusumbua? Time difference. Maybe I'm living in the US in Kenya. What is your problem? Na sikunywi mkojo yako. Kuna mahali nimekunyonya? Nikome. Nikome sana. Nikome. Kama Geoffrey Mosiria wa katibu wa mazingira na mazingatio alilishindwa, wewe unaweza kulishinda wewe? Wewe. Kino wewe. Ndani nipe namba nikurushie 2000. Unless nikupee till. Wewe wachana na kupiga piga simu wewe. Wanapiga simu saa hii asubuhi yote.
Waambiwa tume pesa hapo bwana. Wacha mchezo.
Wewe unapigiwa na mali.
Maana ananiambia nini sasa?
Wewe mali, wewe kata simu wewe. Wewe kukufa hapana, na ngojea nizike mama yako. Na ngojea. Unakonda unaona niende wapi? Uko na buchari? Ukunipeleka? Kwani mimi ni nguruwe? Unataka kunipeleka buchari gani hiyo? Ambaye sielewi. Kukonda kwangu kunanihusu aje na mimi si wenu? Eh? Umesikia kwa mix ya za kapela. Weka hiyo mix ikuwe na zali. Uko aje Balebo? Niko vile kwenu kuko. Mko na fence? Ama watu wanaingia kwa kila kona? Ama mko na tilapa kwa kila ukuta mpaka kwa nyanya yako? Chezi tai. Nibaie lunch pita. Tumbo ni yako sio yangu. Ukitaka kuacha kusikia njaa toa tumbo. Umefura uso. Wewe umefura matako. Mimi niko na shida na gani na wewe? Idiot. Utaletea ujinga mimi. Aye. Umejaje keiwa? Shali. Bwana na uso sina maji.
Ndio karibu.
Ningekunywa by the way, mmeongea sense. Ningekunywa kabla Black Label, basi Black Label, KC Ginger ama pineapple. Huyo ako na depression. Acha ni block ndio aache kuwatch. Ni kama simu yake inamsumbua sana.
Kwa mtu kwa angu ba kuliko kwa
Ni kama simu yake inamsumbua, acha ni wa block block kidogo.
kwa mega kwa kwa.
Nimwache je, nikupe kumaka baba. Busy malaya kama watu wa kwenu.
Tono sana ke ni ra ibaya ke na. Ende a kubanza ya.
Simu Si mko na maisha yenu, si muishi maisha yenu. Na mimi jarabu uambie tena.
Ende muntu okona mbeca utiurite atigura thimu nato.
Mimi msiletee hiyo upuzi yenye mnataka kuniletea. I will not entertain it. Trust you me.
Eh?
Umeosha uso kweli? Naosha uso nivae. Ouma,
Yes.
niambie we kahaba.
Na wanasema aje kuhusu yangu?
Makahaba wanasema siku hizi haulipi kuma.
Ah, nitaanza kulipa.
Anza kulipa kuanzia leo, please.
Nakuja ndio nataka nioge nitokeleze leo singi job.
Yes, ndio tumegawana mamala.
Kumanne tumesikia amani kama uko kwako. Kaa kwako, acha kuja.
Tumegawana malaya wakaisha.
Tumegawana malaya wameisha wote.
Hakuna mpya wamekuja, nitakupeleka mali wako.
Hakuna wageni.
Mimi ndo
Mimi ndio waziri wa Nyege wa Mlolongo.
Mimi ndo niko na
Daktari amesema
Eh?
wale wamebaki wako na kaswende.
Auso.
Ah, yes.
Wala wamebaki mani wale uliwapa ile gonoria. Ile yako ilikuwa imekuwa chronic.
We matako nakuja hapo.
Wewe ni mweusi huyo.
Nyeusi. Ouza kono ufala, si ndio?
Mwambie aache ujinga.
Kumanini unaacha pikipiki yako mchana mzima tukuchungia, utatuambia kama sisi tuko hapa kukuchungia mali yako.
Hiyo building yote hiyo iko hapo, hiyo ni hapo ni kwangu. So mimi napaa kwa mlango yangu, sipaa kwa mlango ya wenyewe. I'm pay rent there.
Mwambie aache ujinga.
Ousi ukuje na pesa hapa, usikuje tu za hizo matako zako hapa matumbo nono.
Usije konyagi hapa.
Nimewahi kosa pesa.
Niitishe KC ulipe.
Ah, wacha kwanza nikuje ni buy lunch tukule.
Unaona vile unahepa?
Sinasema chakula kwanza ndio pombe ingie vizuri bro.
Eh?
Ambia bia wake Amina.
Chakula kwanza ndio pombe ingie.
Ah, mimi sitaki chakula.
Unataka nini?
Mimi sitaki chakula, mimi nataka pombe.
Sana kuja ambia Dorcas akunini. Afanye ile.
Niende kwa Dorcas sai.
Burukanga.
Eh, mpe simu.
Niende nimpe simu.
Eh.
Kaa hapo hapo umbwa hii, na ngoja ushuke uone. Takataka wewe.
Ah,
We, wapi Jasemi?
niko hapa baby, unasema aje baby girl?
Baby, ni nani nitakupiga?
Nimekumiss.
Wewe umbwa wewe, sema Kenya ulikuwa umesema.
Unaniambia aje? Ken,
Mkatie.
uniletee sweta bwana, sijabeba sweta ya kuvaa leo.
Sawa.
Eh?
Alafu mkatie.
Nimkatie.
Eh,
Namkatia nini no?
si ile tu yake jicha.
Wewe nataka kesi pineapple.
Oh. Na usisahau Kenya haki sawa?
Eh, no, nawaambia Zaina sibebe nyanya yangu. Venye alibeba chaja.
Eh?
Ambia Zaina sibebe nyanya zangu.
Ati?
Ambia Zaina asibebe nyanya zangu.
Nani?
Zaina.
Yeah?
Zaina.
Ah,
Usikule, usibebe nyanya zangu.
Hii nani anasema salimia ndio
unataka nini Omo? Jaseme.
Usibebe nyanya zangu.
Hauma.
Iwacho nang'o?
Usibebe nyanya zangu.
Ah, mimi naenda na hiyo nyanya.
Charger,
Yaani sasa unanyanya wewe Ken.
I am going with that nyanya.
you will pay.
Na hii ni bili yako.
But you have my charger.
Oh, I will take three.
Charger zangu ziko wapi?
Charger gani matako wewe? See, that charger is mine. You have been calling me your wife. I will pay that nini with that charger.
We Ken.
Eh?
Hii ni bili yako.
Sawa.
Wewe toka hapa enda kaniletee nini huko. Si nipatie niende mahali nilikuwa.
We Ken.
Eh?
Aki Ken usahau na sweta bwana.
Nakuja nayo.
Sina ya kuvaa leo. Aki usisahau tafadhali.
Nakuja nayo.
Kuja nayo.
Nakuja nayo.
Nani huyo ananijua?
Peter nakuja.
Wewe umbwa si uende ukanipatie kenye nimesema.
Mbona hata nimebaiwa,
Sawa, tunangoja.
mbona hata nimebaiwa soda.
Wewe si uende ukapake kenye unipe kenye nimeambiwa, umeambiwa.
Yaani uone ya wababa.
Lete, wewe. Kwa bile jaseme. Lete hapa.
Nani ana bwana hapo? Ah.
Atnana ana.
Nani ana bibi hapo? Nataka bwana.
Wataka Bwana, chukua Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nani hayuko busy hapo? Niko available.
Unajua unaongelesha watu wangapi? Unaona kama unaongelesha watu tano.
Sasa zinatafuta bwana bwana nani? Ni uongo. Nani kama nataka mwenye ana bwana, najua mimi sikutaki wewe.
Bali mimi nakutaka.
Mwingine ndio anasema tunaenda kwake.
Dorcas, ebu guarana ni tatu kwa hii fridge, si ndio?
We, nipeke sijija hapo.
I am single and I am single and searching.
Shika ujieleze.
Nataka bwana.
Ha?
Jieleze. Na usishike screen yangu hivyo.
Sana maana ulitoka kwangu.
Hebu lete hiyo. Lete hiyo half. Lete ile handas half.
Mpatie nusu.
Wewe nifanyie pombe nimeenda.
Thank you. Hii ni ya Jaseme.
Sasa na confirm hizo si hizi tu. Ama
Ndio hizi.
1 2 3 4 5 1 2 3 4.
shika hii.
Sasa Omondi FM surely. Nataka aje? Omondi.
Naye mtu apoteangi hivyo bana. We, saa zingine unakuja live hata siku moja moja tuna ni nini hivi unapotea hivyo? Unakuja live hata mara moja moja. Jamani, hizi nini Peter? Ha?
Omondi nimekuwa mgonjwa lakini sasa hata nikachoka.
Pole baba, pole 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 tu. Pole, lakini kula vizuri. Acha nikupee siri. Anza kuvuta bangi. Alafu kule bangi itakupea appetite ya chakula, utanona. Sikudanganyi. Hii ndio the only secret nitakupea. Wachana na madawa. Anza kuvuta bangi. Ukivuta bangi tu kidogo, make sure kuna pesa ya kula. Kule vizuri, utanona.
Sawa.
Uko wapi?
Niambie. Niko huku na huku kanatembea kama shetani.
Ah, mimi nimekumiss personally, nimekumiss kwa issue moja. Na sitaki kuiongelelea hapa, nimesikia ukiongelelea. Hiyo ndio kitu nimekumisia. Nilikuwa naambia watu Omondi FM, Peter angekuwa TikTok saa hii hakungekuwa kumekalika. Peter nilikuwa naambia, hebu naleta rafiki yangu. Nilikuwa naambia watu Omondi FM, Peter angekuwa TikTok saa hii, ile kio mwenye najua hakungekalika. Hakungekuwa kumekalika. So, mimi nilikumiss.
I missed you guys. Me Omondi.
Peter, Peter, Peter uko aje?
Unaongelesha dereva?
Ako I've gone through a lot. Huyu Evans asiniongeleshe kwa sababu nilimpigia ikabidi aniblock kwa sababu nilikuwa kwa shida na nikampigia simu.
Peter Kioi, bacha kudanganya. Namba ya nani natumianga pesa? Saa hii naweza onyeshana hapa.
Evans alikublock.
07 07 0728 na ingiza.
Wewe koma, unanitexting na namba ya mama mwingine hapa ni show live.
Namba ya mama.
Kiza, mimi nimekucall na namba yangu, nimekucall na namba ya hata paka ya jirani, and that day for real, hata call is to be honest, that day for real, to be honest, I was so down for
Peter.
Sorry bro.
real.
Sorry, sorry, sorry.
No.
Ona Peter, mi ukusaidia.
But there is a day I called Evans and he helped me. So let me give him his flowers, but he should not do that. At least angenisikiliza tu ajue kenye inaendelea.
Ngoja, Evans alikublock.
Ah, hiyo namba iende through tena, si naonaga inakatika tu.
Aki oye, guys, Aki Kioi man. Kioi, can you come and stay with me like a brother? I stay alone. Can you come we stay together?
No, I cannot stay with you. Why should I stay with a man? I'm not gay.
No, we are not gonna fight each other. Please just come and stay with me.
Peter Kioi, I normally call this number nijue hali yako na nakatanga simu.
Please. But it is Peter, why can I support Evans?
I swear.
I visit. Hold on, Evans. I visit Evans a lot. And when I visit Evans namuulizanga, Evans can tell. Umesikia Kioi yako wapi? I keep asking people and Evans. So Evans aliniambia you've been talking, nikasema that is good.
No, Evans, with Evans, I will not complain so much.
That is okay.
Either way, let me say, it is not anyone's responsibility to take care of myself. It is me. So let us not put it like I am a liability to anyone. Anyway, Omondi FM.
Peter, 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 listen, bro, let me tell you. I want to say this one in front of my people and my mother. Okay? Peter Kioi, ukiwahi sikia umelemewa, kuja tuishi hapa. I swear, sitakudinya, sidinyangi mtu.
Hapana,
I will support you mpaka urudi normal.
hawawezi niibia mali yangu ati niende nikaishi mahali ingine. Not once, not twice.
Nani? Nani amekuibia?
Many, nyinyi mnajua tu vizuri. Starting with Amalia. They took all my furnitures, all my properties and wakahamisha wakapeleka mahali ingine, wakahamisha wakapeleka. Hamwezi kuwa mnahamisha vitu zangu alafu I go to live another place. No, I will haunt you. If not for the gun, it is for the knife. And I promise you. Bas, that is it.
Ngoja, eti ngoja, kuna kitu sielewi. Kuna mtu alikuja akabeba nyumba yako yote.
I am done. I'm done with that statement. Tuendelee na trending on TikTok, eh?
Guy. Oi, sasa guys, si Kioi, ungekubali tu mazee uishi na mimi. I'm okay with that. Please, please, please Kioi.
No, I cannot allow that. I better go under the bridge. I can always start from afresh.
Unakumbuka ulicome through wakati nilikuwa down.
Yes, I came through for you.
Nilikuwa sina hata rent.
Nakumbuka.
Yes.
Nimetap tap all of everybody hadi sister yangu aliniabandon. Wewe ukachukua patiki yako ukaenda ukafanya shopping ukatembea mpaka ukakuja kwangu Ruaka yenye hata familia yangu haikuwahi kanyaga, lakini wewe Peter Kioi ulikanyaga.
Evans,
We need to help Peter.
Evans uko wapi?
Niko kwa nyumba. We need to help Peter.
Na kuja kukuchukua tuende tutamle Peter. Sawa.
Yes, we need to help Peter.
Wacha nipige simu nishewe gari.
Peter, mimi nakutafutanga kwa hiyo namba, hii namba ya 0713 inaisha na 29.
Sai tu.
Huyo mama akupeangi simu. I call that number every time. Na sija kublock.
Caleb. Hello. In kanye? Oh, donge kara luokna gari no adwa wuok sani. Sawa.
Ah, Evans, nakuja tu sahi guys. Peter, we are sorry maze. Peter is not okay. Honestly, this is not Peter Kioi. Apart from the face, this is not Peter Kioi. What?
What?
And guys, by the way, the more Peter anapotea, the more is coming back worsening. The more anapotea, the more is coming back ameworsen. Sijui kama mnaona. The more amepotea, the more is coming back ameworsen kabisa.
Eri Peter mwenye amenona na tuchamba kuliko Peter mwenye amekonda. Walai, I swear before God.
Sige. Man, si nimekuambia bwana sahi Peter angekuwa TikTok.
Eri atuchambe tumuonange kila siku na tunafurahia na tunacheka na tunafuatilia hizo mashinani gun kuliko kuona akikonda saa hii na tunamcheka.
Evans, unaona sahi? Guy, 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 guy.
No.
Evans, hata nimemwombea ikiingia hapa. Nimeambia watu 5000. Peter angekuanga TikTok saa hii. Hey, Peter angekuwa Peter bwana. Umeje Peter knows a lot of secrets on this platform. A lot of things. Prof, thank you. So Peter tunakuja nipe location WhatsApp. Just WhatsApp me location nichukue Evans nikuje tusalimie kidogo kama marafiki. Hatuwezi kuacha bro. Just send me location kwa WhatsApp yangu. Evans nakuja saa hii. Nimeshasema waoshe gari. Pole sana, pole sana ndugu yangu. Pole sana. Na guys, if you are here, kama kuna namba ya Peter Kioi, I think namba yake iko kwa bio or something. Just check on him. Okay? If you are here, wale marafiki wa kitambo, tafadhali, this is the time Peter needs her. You see, I hate the fact that tunachanga mtu aumie alafu asaanza kusema oh, mbona hakuitisha usaidizi? Mbona hakuitisha usaidizi? Ah, we koma kitu rafiki yangu we koma. Lakini Peter you need to come back.
Kate, what did you do?
Peter need to come back. Peter Kioi need to come back.
Kate, msamehe, muturudishie Peter, alafu wewe uendelee na
Hey, bwana yawa. Bro, Evans, when Peter used to be on TikTok, TikTok used to be TikTok. Yeah, bwana.
hey.
Mnajua Peter Kioi MVP. Ai. Aungeguza hata mtu, yani magifta walikuwa wanamlipa tu achambe mtu.
Yes, na ni si pesa ya 1000, 50,000, ni 100,000 and above.
Ah, nimeona Peter hapa. Si nini ilifanyikanga Peter? Ango not mreka yawa.
Wacha nimpandishe.
Mtu mwenye alichukua nyota ya Peter, rudishieni Peter nyota. Yawa, Peter alisha apologize waul. Rudishieni Peter Kioi nyota yake.
Up me now, wacha nikupandishe. Hii ni account yake.
Hebu angalia kama ni yeye.
Na ni private. 300740 ni yeye. Wacha nione kwa guest. Mbona siwezi manage guest, we pia nawe manage.
Let me see. Iko sawa?
Mwangalie.
Huoni guest?
Siwezi manage. Mimi si ni moderator mkubwa hapa since 20.
Eh, wa miaka na tangu ningenge TikTok.
Unajua account yake ni private, lazima wewe ndio lazima umuaccept.
Oh, mpaka mimi ndo nimemleta. Hiyo ni ukweli. Hey, yawa
Ana moja.
Kidogo bro.
Mungu asaidie.
Nauliza Omondi FM, huyo Kate mwenye mnaongelea mpandisheni hapa, muulizeni ni nini ako nayo yake peke yake kwa hiyo nyumba, kama sio zangu,
Kate panda. Kate kuja hapa.
What?
kama sio zangu, kama sio zangu, ni nini ako nayo?
Kate kuja hapa.
Kuanzia kiti anakalia, ni nini ako nayo yake? Sasa tuone.
Wa. Mimi naye spendi amani. Huyu naye anapiga simu. Hello.
Wacha kusema nikome, panda hapa kwa guest.
Si ulisema juzi unalipia mama yako nyumba ya 20K. Niko 20 feet away from your mother's house.
Acha hiyo bwana.
Na niliwaonesha na bado naweza wapeleka saa hii tukiwa hapa. Si ulisema unalipia sister yako 400,000 ya hospitali. Tuone kenye ulilipia saa hii. Pandisha eh.
Hawezi.
Ng'ombe ni wewe. Mimi nilikuchukua kuwa stripper, nikakuweka vizuri, na saa hii unajifanya umefika. Relax, panda tu tuoneshe, tuanze polepole kutoka kwa nyumba ya mama yako ya 20K tufike.
Ah, ngoja. Peter, unyamaze. Peter tulia.
We Omondi tulia, we Omondi relax. Story ni yangu ama ni yako?
Ah, pole.
We uo at least ndio luwe nini.
Pole. Pole.
Story ni yangu ama ni yenu?
Guys, follow Peter pia. Follow Peter, follow Peter. Endelee.
Standards zenye una set. Nani alikuweka hapa kama hata huku beti pesa ambayo nilikupatia kufanya business?
MC Chris, hebu kuja kidogo. Dakika moja tu, kuja tu. Dakika moja tu nikwambie kitu alafu shuka. Tafadhali. Ah, Peter endelea.
Mimi niko hapa nimesema mtu anajifanya hapa kuset standards, na mimi niko hapa kuprove point by point,
Hiyo kazi ilikuwa hiyo kazi ilikuwa
facts with facts.
hiyo kazi unafanya kwanza pesa leo.
Lakini juu hapandi ni sawa, wacha niachane na hiyo story.
Hiyo kazi unafanya kwanza leo.
Omondi FM, naomba tuache story yangu, nitapona tu na ndarudi vizuri. Nikupona tu ndio shida, ndapona ndarudi vizuri. Yeye na Amalia si waliiba vitu zangu, kwani Kate alichukua kila kwani Kate nilikuachia kila kitu hapo chini na Amalia si nimekuachia kila kitu, si mmechukua, si iko sawa? Then okay, it's okay, fine, I'm okay. I'll come back again strong.
Okay, so Peter walichukua kila kitu ya nyumba.
Eh, kwani ni uongo?
Yet
Wewe mzee,
walichukua vitu zako za nyumba.
And Amalia, that is the truth.
kuna ujinga.
But anyway, I will just keep quiet for now. I will raise myself again and I will stand again. It's okay.
Peter, we are sorry, man. We are sorry. Could you please allow us, me and Evans, to meet you today only? Only for today.
It's okay. You'll meet me.
Aya, you send me location WhatsApp. Pole sana Peter Kioi. We are so sorry, my brother. We are so
Ama Peter akuje hii side za Paris.
Okay.
Tutampigia. Wacha ni kama tumpigie tukiwa na wewe. We are so sorry, guys. Guys, kama uko na namba ya Peter Kioi, check on Peter, guys.
Ni sawa, it's okay.
Check on Peter. Chris kuja hapa. Chris tutakosana wewe. Eh? Hey guys, unaona venye Peter anakaa?
MC Chris kurudi. That is my favorite MC. Ako wapi?
Anapiganga shughuli man. MC Chris upige shughuli mbaya. Chris.
Legit.
Chris upige shughuli. Mimi hata niwaambie.
Legit.
Wedding yangu.
MC Chris, when I grow up, I want to sponsor you and your entire family because of your work.
Wedding yangu nitaita MC Chris. Bas. Chris upige shughuli man. Mi huona hizo video zake. Jamaa upige shughuli sana.
Ujamaa utia bidii. Walai.
Anapiganga shughuli safi sana.
Sana.
Naweza weka namba yangu hapa mniwekee kitu bro.
Tunaweza andika namba yako kwa sticker at least one kwa jina yako.
Chris aje?
Weka tu namba yangu tu bro, nione hata kama sijaisaidika hapa TikTok. Nione kama leo nitasaidika kwa Omondi.
Imagine Evans wa ku surprise. Unaona huyu Chris? Apart from labda chai yake yeye alete. Chris ni mtu hajawahi chambo ya TikTok. Hivi hizi mchambo za kawaida. Sijaisikia pahali mtu anataja MC Chris kwa chai.
Wewe umejoin hakuna. MC Chris alikuwa anachambwa kutoka kitambo.
Nimekwambia kama ni chai zake. Ah, kuna kitu elewi.
MC Chris wame
Wewe nisikize. Kama ni chai zake. Unaelewa? Like something touching on Chris. Lakini hii yetu ya kila siku yaani kuna ile class anakuanga amewekewa.
Ah.
Umejua Evans, mtu anatafuta pesa yake, mtu anapiga shughuli zake. Ni mtu watu huwezi ingilia ovyo ovyo. Unaelewa TikTok? Labda mtu amchokoze, Chris achokozangi mtu. Yeye akishasema one term, case closed.
Mimi sijaijiletea chai. Mi chai zinanipata kama nimekaa hapa.
Very nice.
Kuna siku nyingine waleta chai ya Chris mpaka Chris akalia.
Mi siwezi kuja kujidiscuss.
Ile siku nililia na wewe. Kuna siku Chris hapa, kuna siku hapa tulikuwa na Chris. Chai yake ikiletwa hapa, Chris alilia kwa kamera. Hey.
Comment section nasema kuna wametoka kwa mtu anaitwa hajulikani ama ni nini?
Guys, hajulikani ni nani?
Ni mtu anaitwa hajulikani ama? Pita mambo.
Hey.
Broman.
MVP.
MVP mwenyewe.
Kwa MC Chris.
Ni aje bosi?
Niko poa.
Nice to see you, man. Nice to hear you. Simu ulipata?
Simu ilienda, nitapata next week.
Oh.
Well, next week. It's okay.
Omondi. Lakini wewe huwezi fanya harusi. Evans anaweza fanya.
Na siwezi fanya harusi.
Ah, wewe huwezi.
Walai, nasema hii mbele ya watu 5,900.
Unajua Evans?
Hiyo ni SGR trips 12 kuenda Mombasa na kurudi.
Mbona?
MC kwa harusi yangu. Hata kama itafanyika, hata uzeeke MC Chris, utafanya MC kwa harusi yangu.
Chris upiga shughuli maze. Chris upiga shughuli safi sana.
Hata kama naoa 2072 tukiwa matate, tumezeeka mpaka matako yetu inafanywa imewekwa homo. Lazima ukue MC kwa harusi yangu. Upende usipende.
Ni mbaya.
Iwe tutakuwa tumekosana in future, tumekuwa marafiki hadi in future, we jua wewe ndio utakuwa MC kwa harusi yangu. Either itakuwa inafanyika 2037.
MC upiga shughuli safi sana.
Na ndio umesikia nikisema wewe unaweza fanya, lakini Omondi ni gangster.
Omondi anafanya aje harusi na huyu ni Jonasi?
Huyu ni gangster. Huyu hata anaweza kosa hata kuenda kwa harusi yake.
Harusi ni yake lakini anakosa kuattend.
Acheni hizo, acheni hizo.
MVP
Ah, MVP unakaa poa.
The famous.
MVP mwenyewe is back.
Chris, nilikuwa naambia watu wangejua Peter wakati Peter alikuwa Peter. Ai bwana. Guys, let us just pray for this man. Peter was a TikTok. TikTok was Peter Kioi.
MVP. Kila mtu aseme MVP is back.
Peter alikuwa na serve chai yenye imeogopewa na watu wote ana serve.
There's a time niliambia Peter na nitamwambia hapa mkisikia. He's missing a very big chunk of his life.
Yes.
Juu ya watu ambao wanaitwa MVP. Wanampenda tu akiwa mjinga, akiwa mzuri, akiwa pumbafu, akiwa na uongo, akiwa na ukweli. Wanampenda tu venye. Kila mtu ako na following yake.
Yeah, kama huyu
Sasa nilimwambia wakati aliwaacha, walichukuliwa wakaenda na huko wengine wakaona ni kama this is not a stable leader and
Siku hizi they are stranded.
Si ndio
Yeah.
so forth.
nimemwambia Peter kujanga tu live manze, wewe co-host watu.
Nikamwambia go back and stay there with your people.
Peter, come back, connect with your people man. Ni nini?
Peter, hata kama unachukua ya mkopa, chukua urudi back. Peter Kioi.
Chukua Peter, acha nikwambie one of the peace Evans, wacha nikwambie.
Come, we will be co-hosting you everything.
Peace of mind ya Peter Kioi ya kwanza itatoka TikTok. Umejua kuna ile maisha alikuwa amezoea TikTok. TikTok is mimi kama mimi. Nisipoenda live na sianga mimi ni mgonjwa. Because nimezoea kucheka, tunachekana, tunapiga nini, tunasengenya mtu. Sasa I am only praying that Peter kujange hata live tucheke tu. You know, atukohost tu.
Peter. Peter rudi, wewe ni MVP. Either ukuwe mwizi, sisi wote ni wezi.
Evans.
Either ukuwe malebo, sisi wote tunakunywa pombe. Either ukuwe kitu yoyote yenye watu watakutaja kwa hii app, sisi wote we are in the same. Baby Shark, can you be back? Come, enda chukua hata ya mkopa ya kulipa soso every day.
Peter alikuwa na serve.
Tutalipa kwanza hiyo simu mpaka msingi yako inyauke na ukue MVP mwenye tulikuwa tunajua.
Sisi hiyo ndio advice mzuri tunaweza kupea saa hii. Hatutaki ku advice, come to TikTok my dear.
Yes.
Come to TikTok, enjoy life na sisi. Kwani sisi hatuna kazi, lakini sisi tunaendelea bro ama. Kuja hapa cheza game to make fun, tuchambane. Kuja come back TikTok.
Kwanza Peter angecheza game kwanza alikuwa anashinda watu.
Utazoea hata tutakuchamba, tutakuchamba mpaka uzoee. Sasa you will be back to normal. Kwani mimi Peter wakati wacha ni
Tukukanyage, tukukanyage, tukuzungushe, bado unasimama tu.
Evans Evans, sasa hata afadhali Peter ni mgonjwa. Wakati kume ya bibi yangu ilionekana TikTok, si I was on TikTok. Nikang'ang'ana nikakuwa strong na sasa niko hapa. Peter, be strong. Kuja hapa tuchambane. Tukuchambe uzoee. Sawa?
Eh.
Kuja hapa tukutusi uzoee. Maisha itaendelea vizuri, bro. Utakuanga live unacheka na watu unafanya nini?
Wewe unataka tuite nani meno 12? Tuite nani hivyo? Unataka tuite nani hivyo?
Hatuna advice ingine. Wewe rudi TikTok bro.
Ah, nani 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 unataka tuite meno 12 hapa kwa hii TikTok?
Rudi TikTok Peter Kioi. Hiyo ninaweza kuambia guys, mimi nisipoenda live kuna kumbukango Mondi FM. Nakumbuka venye mtu ataniambia kuna kichwa kubwa kuja unidini sijui nini.
Eh,
Nasikianga nimegonjeka kama siko live. Peter, come back to TikTok bro.
Ruby, MVP, we need you back.
Kuja TikTok.
We need you back. Eh.
Kuja TikTok. Kuja TikTok kama ni simu tutanunua. Kwani kama tulichanga 1 million ikaenda hivi hivyo ile 1 million ya nani alichangia 1 million? Miskara. Hatujai muona tena. Tulichangia Miskara 1 million. 1 million. 1 million to AMC Chris was the leading contributor. I mean MC that day.
Lakini TikTok wa
Tulichanga 1 million 200,000 usiku moja tu guys. Wacheni na haikuwa na live, haikuwa na watu wengi.
Tumesema aje Omondi?
Naambia watu tulichanga 1 million 200,000 ukiwa MC.
Lini? Oh, bana.
Hey, tulipiga shughuli safi.
Bana mi
Imagine one night. Na hata haikukaa by saa 6 ilikuwa ishachangwa. Saa 7.
ya, tulikuwa tumechanga manzee. Manzee.
Sasa ndio naambia Kioi arudi TikTok.
tafadhali
Kioi MC, Kioi arudi TikTok bro. Ni nini?
arudi.
Sijui nifungiwe nyumba mkuje ama sijui kutaenda aje. Na miss pia
TikTok kuna pesa. Kwanza bro tulichanganga 1 million 200,000.
na kwani inaenda na kwani si hata hii basi irudi hata kwetu. Hata mimi nirudie siku moja bwana. Yeah?
So mimi tunaweza advise Peter.
Nishai realize watu wenye wanasaidianga watu wengine wasaidike, wewe wasaidikangi.
Yeah.
Wenye kama MC Chris
Rudia tena.
Hey, unajua people think they have money. You see? People think that they have money. Na saa hizo na struggle mazee na vitu mob mazee.
Yawa.
Guys, aki nawaomba tu mtuletee Kioi yaki. Kimi naomba tu Kioi arudi TikTok. Atapona.
ni kama hata mwenye ameomba
Akirudi hapa TikTok. Akirudi TikTok atapona.
hiyo simu ameomba tu, mtu ameweka akaunti yake akakuja live.
Kama saa hizi Kioi angekuwa amesema tupatane saa 1 jioni.
Si nakwambia Chris, Kioi alikuwa na serve chai yoyote mtu alikuwa anaogopa. Kioi.
Yeah, alikuwa anafungua
Bwana Chris, unajua Kioi when Kioi used to be Kioi, MVP. Hai.
Mimi najua tukijuana na Kioi tukue marafiki tulikosana.
Ah.
Kioi alikuwa Google, ndio waliripoti akaunti yangu ya kwanza ikaenda.
hiyo.
Haya,
Hiyo lazima ni
Ah.
Kioi na team Google, team MVP tulikosana kwanza, waliripoti akaunti yangu kwanza ikaenda, tukakosana na Kioi vibaya sana before tukue marafiki.
La. So tunaenda kumtembelea sasa mimi na Evans, we have to just go say hi to him at least. He was once a Kioi.
Oh, mnaenda kumtembelea?
Tunaenda saa hii.
Oh.
Tunataka kumsalimia tu.
Mimi sina means.
So, ama tukuchukue hapo nini?
Maybe mnaweza nikujia hapa Thika, sina means.
Si tukukujie Evans, tuchukue Evans hapo Thika alafu tuende.
wewe Thika kuna speedometer.
Ama fanya aje?
Waliweka kamera hiyo njia na venye sisi tunakanyaganga gari.
Thika Road. Thika Road kuna kamera?
Eh, kupitia hapo wameweka kamera bwana.
Eh, unashikwa
Mimi sipendi, sitaki safari yenye inaenda Nanyuki, inaenda sijui Thika, sitaki, wache nirudi hii side ya Mombasa.
iko na kamera nne
Ah, kuwa serious, kuwa serious Evans.
Wameweka kamera hapo, ufanye ushenzi, unastukia tu message we
na unagongwa 10K.
Juu mimi kwenye najua kuna kamera ni Eastern Bypass pale Kamakis. Hiyo area Kamakis hapo, hiyo stretch.
wachana na hizo. Saa hii NTSA imeweka kamera, unaendesha 40 km per hour,
Pale hata si Kamakis, pale inaitwa Northlands. Pale Northlands.
The funny thing hata wakukimbizi wewe unapatana na message ya NTSA.
unapatana na message kwa simu 10,000. Hey,
Na sasa usipolipa
wanakukujia na gari yako iwezi kimbia, si wanakutrack.
So wana trace gari yako
acheni ujinga.
na ujue wakikushika
Hakuna barabara saa hii, barabara zote ni mzuri, hakuna barabara mbaya. Sasa kupitia hapa Juja, sijui Mwihoko, sijui unaenda sijui Ukienda hiyo side za Thika, I don't want that road.
Eh, na venye wanaume walikuwa wanakanyaga gari Thika Road.
Haya, wacha nikuambie kwenye kuna kamera Jomoko, Bypass, TRM.
Ehe. Ni kubwa kubwa.
Oh, ni makamera ya ukweli.
Kamera kubwa kubwa unaziona kwa barabara, ukipitisha hapo, ukipitisha 80 kuna mahali huwezi pitisha 50 na CBD huwezi pitisha 40.
Kubwa kubwa hivi.
Eh.
Walai. Miss, hiyo njia ya kwenda na nyuki sijui unaenda wapi. Saa hii wewe na mtu wa paso mko hivi. Mtu wa paso anaendesha 20 na wewe uko na yeye 20.
Hiyo acha ikae. Hiyo acha ikae.
Yeah. Mtu wa paso ako 10, uko na yeye 10. Evans, how old are you? Do I look old? Why are you asking me my age? Yo? Kwani kuna mahali na trend?
Sasa Evans basi tulipie Chris achukue Uber akuje. Akuje hapo nini Mirema tukuchukue.
Eh?
Ama
Oh, bro.
Chris ako na gari, haja Uber gari.
Sina, iko garage bwana.
gari yake imeenda kurapiwa.
Mimi sina gari bro.
Kwani wewe umesahau Chris alipataka accident ama hujui?
Karibu iniue.
Eh, Return off.
Eh, wewe uliona hiyo gari venye ilikuwa inakaa? Guy. We, ile hata si written off, ni written completely.
Hii gari ni mzuri, hii gari mzuri yenye iko na makeki mzuri hii. Makex. Hii ya.
Si ndio? Si ile Mark X yake ilipata accident, bro. Ile Mark X yake ilipata accident. Vibaya bwana, vibaya. It was a bad, hata sijaona mimi sijui mbona alisurvive. Hata it was to God be the glory. Ni roho mzuri yako nayo.
Hata siku zangu saa hizi mngekuwa mumeenda nini, mumeenda Nakuru tena.
Ni roho mzuri yako nayo.
Tunaimba lili.
By the way, unajua nimepata mara tatu na inakuanga ime nini yote na siku zangu hata nywele.
Now hii accidents kwani
Hata nywele. Mi siku zangu, mi by the way siku zangu hata nywele. Mi nishai fly mara tatu, kufly juu.
ndio nasema shida inakuanga nini? Over.
Sijui shetani tu.
I think watu wa kijiji ama kuna harusi ingine yenye alienda akaunganisha yenye side chick hakufurahia.
You cannot touch the anointed bwana.
Kuna harusi side chick hakutaka maneno ya hiyo harusi iende vizuri.
Eh, kuna mtu hakutaka hiyo maharusi. Omondi, you want to buy QA phone. So guys, mfanye aje? Umejua problem ni hatutaki tuseme mtu alichanga pesa kukula, si ati hatuna ya kukula.
Eh, tutaki.
We just want to
Kama unataka kumnunulia simu mfike huko muende hapo kwa simu, simu inunuliwe.
Namba yake iko kwa bio
iko sawa.
Simple.
0740.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Ah, msitumie Kioi pesa.
Tuende tu, walipe kwa till. Hivyo.
Aende anunuliwe simu kama ananunuliwa simu.
Exactly.
Kioi mkimtumia pesa saa hizi hamtamuona in the next one hour.
Utasikia niko sawa.
Tutamtafuta. Tutamtafuta. But let me tell you, mimi kama kuna jamaa najua kona potential. Unajua hakuna mtu mzuri huku. Kama kuna msee najua kona potential manze.
Yeah.
Kioi ako na potential kubwa sana, especially on social media.
Joe man, man Joe, Joe man. Wewe ndio unashindangwa rada ni gani?
Ningependa tu mimi hata ningeulizwa tu ningemwambia tu asahau vitu wamepitia, watu wamekosana na wao, vitu ambazo wamepigana, waache kuchambana na watu ambao wamekuwa close na yeye, watu ambao wamedate, achana na hizo story zote.
Nini inafanya kiwe? Arudi TikTok, eh.
Huyu ni msetu angekuwa tu, si ati sisi ni wazuri, lakini sasa angekuwa tu mzuri kutuliko. Tuweka namba ya Chris. Ukiweza weka namba yangu hapa. Bloggers MC Chris spotted doing a
Na hata ashamjibu, najua lakini hajamjibu. Wewe tulia Samira kunywe pombe. Tulia Samira kunywe pombe. Mimi kama journalist. Watu wa Telegram endeni mseme Omondi yako live. Watu wa WhatsApp group mbili, Omondi yako live.
And you
Leo niko na meeting na watu wa WhatsApp. Kesho tuko na meeting na watu wa Telegram. Kama hujajoin hizo group zangu mbili, chukua namba iko kwa bio. Andika tu add kwa WhatsApp. Nitawatumia link. Na nyinyi mko wengi, siwezi tumia link zote. Kazi yangu sio kuwatumia link, sawa? Nitaweka link hapo ya WhatsApp, sijui gani iko hapo kwa bio. Waende ujoin. Sawa sawa. Wale wako group 1 ya Omondi FM mgoje hapo. Wale wako group 2 WhatsApp mgoje hapo. Wale wako Telegram ngoje hapo. Kuma zinakuja hapo kama githeri. Saa hii tuna release lions. Sawa? Hii mungoje. Ukiwahi taka kuona kuma ya celebrity yote, enda kwa Telegram ya Omondi FM.
and you
Zimehang tu huko, zimetulia huko. Juu sasa si ni wao wametuonyesha kuma. Sisi kupost hizo kuma tumekosea. Ha? For example, tunauliza tu for example, example tu. Sawa? Example sijakosea. Example. Tulijua aje kuma ya Nai iko nje?
Ya Cindy, ya sijui nani. Ukitaka kuona kuma celebrity yote, enda kwa link Omondi FM. Juu sasa sisi hatu nini? Si hatujafua mtu nguo tupige picha. Sisi kama Omondi FM sijavua mtu nguo ati tunapiga picha. Ah. Eh? Because hakuna venye mtu anaweza kurecord kuma hii design kama hujui. Ati hivi ana record paka na zoom. Alafu na mwangalia una smile unaendelea ku kuna bwana. Kila mtu abebe misalaba yake, hata Yesu alibeba yake. Yesu alibebwa. Ile msalaba Yesu nani alibeba? Na? Nani alibeba msalaba ya Yesu? Nani alibeba msalaba ya Yesu? Au na kile nani? Na? Nani alibeba msalaba ya Yesu kuo? Ai, sikumtajibu hiyo nitajua. Mimi siwezi kaa na wenye waendi kanisa. Afadhali niende nikanyonge.
Pepsodent is aware.
Wale wenye wako fanya siari mikono juu. Wale wenye walipata hii siari lakini wanaomba Mungu kila siku mikono juu. Kama ungepita subject ya Mungu mikono juu, ya shetani ndio utapita. Ha? Wale wenye hawakupita siari na wanaombaga Mungu kila siku wako wapi? Walipata hii mpaka subject ya Mungu. Mtu anapata hii. Ha? Mpaka subject ya Mungu unapata hii. Mali safi na kuongelesha. Subject ya Mungu unapata hii. You see? Let me tell you something. Guys, msijali. I resumed my gym workout yesterday. Baada ya miaka 2 ya kupumzika, nilirudi gym. So, mzoeni kunywa vitu kama hizo. Hiyo sio uji. Watu wa kijiji, hii sio busa. Hii sio busa. Msiende kuambia mama yangu ati yo kijana yako anakunywa busa kwa live. Hiyo si busa. Sawa? Vitu nimemix hapa ni rent ya mtu. Tuanze kuheshimiana sasa. Zile vitu zimewekwa hapa ni rent ya mtu. Sawa? Kwa hivyo watu waheshimiane. Kunywa kitu naweza kunywa, hata kukunywa kitu zangu. Kolo Cindy anataka ule Diamond wa Kenya, Cindy naye na Mboro. Ulilaniwa na Mboro ama hebu nipigie pastor wetu nimuulize kama mtu anaweza kuwa ameombewa Mboro. Hey, juu Cindy naye ameombewa Mboro. Cindy naye ameombewa Mboro. Tena anataka kudinya ule nani wa nani? Anataka kudinya ule Diamond wa Chichi. Cindy. Hey. Guys, mi pia itabidi nimedinya Cindy juu sawa. Sasa. Si ni mimi ndo nimebaki sijadinya Cindy. Tulieni nifungue dirisha. Si ni mimi nimebaki? Ha? Si ni mimi sijadinya Cindy TikTok. Juu kama jana alitumia mbora ya huyu jamaa, lakini huyu naye ni ako na mboro nono fupi man. Ndio hii hapa. Ndio kitu Cindy anaitumia na mimi umejua mimi sitaki kitu ya kulose. Guess who was 1 year old here? Guess who was 1 year old? Guess who was 1 year old here? Tupostie WhatsApp sawa. Kuna ule msichana anaitwa Basenga. Basenga ako sijui Germany ama ni wapi. Basenga. Ni hivyo unapanua kuma. Basenga. Hey. Guys, hii TikTok mtanionyesha mambo. Basenga. Basenga. Ni hivyo utapanua kuma. Panguza mdogo na kunywa kitu ya important.
Ah, guys bana, guys, niko na lessons za kufundisha watu kunyonga, both boys and girls, okay? Na nafundisha watu kunyonga, both boys and girls. Nafundisha watu kunyonga, both boys and girls. Hii design mnanyonga hapa nje, sifurahii. Sifurahii venye mnanyonga. Mtu ananyonga kama mitego ya panya. Ha? Ha? Mtu ananyonga kama mitego ya panya. Guys, I'm offering kunyonga lesson. Sawa? Eh. Na offer lesson za kukata na soka. I'm offering kunyonga lesson. So ukiwahi taka kujua kunyonga, kupiga kuma, kucheza na clit, kumwaga, niko na all items that you will need to buy. Some of them nitawatumia. Nafundisha watu kunyonga. Sipendi venye mnanyonga hapa nje. Some of you mtanyonga mwage dunia. Bazenga ananyonga mpaka naanguka kwa vyombo. Hii, hapana, hapana bwana, hapana. Mtu ananyonga mpaka naanguka kwa vyombo. Hapana. Uh-uh. Sijafurahishwa na hiyo video. Hii video haijanifurahisha. Sipendi venye mnanyonga. Sipendi venye mnanyonga. Hi Luna. Umeweza kunywa yogurt, wewe tulia. Kama uko hapo vaa earphones. Guys, kama uko kwa live yangu, I beg you. Kama uko kwa ofisi, kama uko kwa DCI, kama uko kwa gari, vaa earphone. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Kama uko hapo vaa earphone. Hapa hakunanga etiquette. Hapa hakunanga tio kolo usiseme vitu kama hizo. Kama uko hapo uvae earphone. Tafadhali. Kama uko kanisa ambia pastor wenyu aku excuse. Vaa earphone. Sawa? Vaa earphone. Anyway, Peter amefufuka na amefufukia Nyakwar Janeko. Hey, kukata na soka, soka. Peter amefufuka, amefufukia Nyakwar Janeko. There is nobody who knows the truth apart from Peter Kioi. That is why I kept quiet on that issue. Hiyo issue nimeachia Kioi. Hiyo issue nimeachia Peter Kioi. Peter amefufuka na amefufukia Nyakwar Janeko. Nyinyi utaona shida. Hebu nimtafute. Nimeona ako live. Kwani hajaaga dunia? Hayuko. Ni Bansi, unajua mimi oh, Peter ndio huyo amekuja. Kioi. Malebo. Wow. I think hajalipa bili ya pombe bado. Naye mtu apoteangi hivyo bana. We, sasa zingine unakuja live hata siku moja moja tuna ni nini hivi unapotea hivyo?
Mimi nimekuwa mgonjwa lakini sasa hata nikachoka.
Pole baba, pole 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 tu. Pole, lakini kula vizuri. Acha nikupee siri. Anza kuvuta bangi. Alafu kule bangi itakupea appetite ya chakula, utanona. Sikudanganyi. Hii ndio the only secret nitakupea. Wachana na madawa. Anza kuvuta bangi. Ukivuta bangi tu kidogo, make sure kuna pesa ya chakula. Kule vizuri, utanona.
Sawa. Niambie.
Uko wapi?
Niko huku na huku kanatembea kama shetani.
Ah, mimi nimekumiss personally, nimekumiss kwa issue moja. Na sitaki uiongelelea hapa, nimesikia ukiongelelea. Hiyo ndio kitu nimekumisia. Nilikuwa naambia watu wa Omondi FM, Peter angekuwa TikTok saa hii hakungekuwa kumekalika. Peter, nilikuwa naambia, hebu naleta rafiki yangu. Nilikuwa naambia watu wa Omondi FM, Peter angekuwa TikTok saa hii, ile Kioi mwenye najua hakungekalika.
Hakungekuwa kumekalika. So, mimi nilikumiss.
I missed you guys. Me Omondi.
Peter, Peter, Peter uko aje?
Unaongelesha na Evans?
I've gone through a lot. Huyu Evans asiniongeleshe kwa sababu nilimpigia ikabidi aniblock kwa sababu nilikuwa kwa shida na nikampigia simu.
Peter Kioi, bacha kudanganya. Namba ya nani natumianga pesa? Saa hii naweza onyeshana hapa.
Evans alikublock.
07 07 0728 naingiza.
Wewe koma, unanitexting na namba ya mama mwingine hapa ni show live.
Namba ya mama.
Kiza, mimi nimekucall na namba yangu, nimekucall na namba ya hata paka ya jirani, and that day for real, hata call is to be honest, that day for real, to be honest, I was so down for
Peter,
Sorry bro.
real.
Sorry, sorry, sorry.
No.
Ona Peter ni mi hukusaidia.
But there is a day I called Evans and he helped me. So let me give him his flowers, but he should not do that. At least angenisikiliza tu ajue kenye inaendelea.
Ngoja, Evans alikublock.
Ah, hiyo namba iende through tena, si naonaga inakatika tu.
Aki oye, guys, Aki Kioi man. Kioi, can you come and stay with me like a brother? I stay alone. Can you come we stay together?
No, I cannot stay with you. Why should I stay with a man? I'm not gay.
No, we are not gonna fuck each other. Please just come and stay with me.
Peter Kioi, I normally call this number nijue hali yako na nakatanga simu.
Please. But it is Peter, why can I support Evans?
I swear.
I visit. Hold on, Evans. I visit Evans a lot. And when I visit Evans namuulizanga, Evans can tell. Umesikia Kioi yako wapi? I keep asking people and Evans. So Evans aliniambia you've been talking, nikasema that is good.
Now, Evans, with Evans, I will not complain so much.
That is okay.
Either way, let me say, it is not anyone's responsibility to take care of myself. It is me. So let us not put it like I am a liability to anyone. Anyway, Omondi FM.
Peter, Peter.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.